Sana akitiliana saini makabidhiano ya msalaba mtakatifu na paroko. Msalaba wa Yesu ni wokovu wetu, ni nguvu yetu, ni imani yetu. Zinachukuliwa moja kwa moja na Njombe Online, na ukizifungua kwenye mtandao wa kijamii utaikuta live. Hata sasa wanavyotiliana sahihi utayakuta matukio haya yanavyoendelea. Na silaha yangu ni msalaba, msalaba wa Yesu ni wokovu, ni nguvu yetu, ni imani yetu, ni chanzo cha ukombozi wetu, chanzo cha ukombozi wa mwanadamu. Huwezi kujiita mwanadamu aliyekamilika kama hujakombolewa kupitia chombo hiki kitakatifu cha msalaba. Vitakavyoambatana navyo watakwenda mpaka usawa wa kuchomeka pale. Wakishachukua watapiga ishara msalaba, watainama sana, watasimama kwenda kuchomeka muhimili huo wa msalaba. Kila tendo angalieni vizuri, ndivyo maelekezo tuliyopewa. Watapiga ishara msalaba baada ya kufunika boksi lao hilo sanduku, watafunga hilo zulia.
Hii ni kamati ambayo ilikuwa inatolea maelezo kutoka parokia ya Mtakatifu Luka Mwokozi Ihanga, ambao tumekuwa na msalaba huu tangu tulipopokea tarehe 15 mwezi huu wa 11 kule daraja la kijeshi Bubuti. Maelekezo yaliyotolewa ndiyo ambayo tulikabidhiwa, na hivi hatuwezi kupunguza chochote, lakini utatazama pia mazingira yanasemaje katika parokia yako. Kama kuna kitu unaona kwamba haidhuru kupunguza na pia hakiwezi kuathiri imani ya watu, unaweza kukirekebisha, ila walau usipunguze sana, sababu watu wanapenda kuona kwamba kuna userious fulani katika kuheshimu msalaba. Msalaba huu kama mjumbe mmoja alivyotangulia, unahitaji kulindwa sana, unahitaji kuheshimiwa sana, kuenziwa na kutukuzwa, tukitambua kwamba ndio bendera ya ushindi wetu, bendera ya wokovu wetu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliitumia katika kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo mimi kama paroko na kukabidhi wewe msalaba ukiwa salama, na ikiwa tumeutumia, watu wameupenda na wamejitahidi kuonesha kwamba kweli wanahitaji kuwa jirani na Kristo kupitia msalaba wake. Kwa hivyo na mimi nakutakia utume mwema huko katika kuutembeza, ili kuwaonesha watu kwamba Mwenyezi Mungu bado anatupenda, ndio maana aliamua kumtoa mwanaye. Basi kwa nafasi hii kwanza nikushukuru kwa kukubali kupokea ambavyo wamekabidhi vinavyohusu msalaba, nikukabidhi huyu mwandishi wa habari anayeendelea kutoa matukio. Huyu yeye anazunguka na msalaba huu hatua kwa hatua, na niseme moja kwa moja, tulishaambiwa kule jimboni wakati wa mkutano mkuu ulikuwepo kwamba mwandishi wa habari anayepita kwenye ziara ya msalaba ni wa jimbo, lakini sisi tunahitaji kuchangia kitu fulani kwa ajili ya kazi hiyo ya habari, kifurushi 100,000. Lakini pia yeye kama kijana wetu, basi utaona kinachowezekana kumpatia kwa ajili ya majukumu. Hii naomba niseme moja kwa moja, siwe kama kificho.
Sisi tumefanya nafasi yetu na waliotangulia wamefanya, na wewe tunakuomba uende ukarejee.
Sana asanteni kwa kutuletea msalaba. Kusudi utuponye, utupe nguvu, tupatie wokovu. Ndio kazi ya msalaba. Na bahati mbaya kweli kuna siku tungejaa hapa, ingelikuwa kama tulivyofikiri huko nyuma, tulivyojipanga kwenye ratiba ilivyokuwa nasema, hata ungeona grupu, kundi la watu na msongamano wa magari, lakini saa hizi hivi hawajui kama tunafanya hili tendo hapa. Kwa nini? Kwa sababu nisema sana nitasumbua watu wengi mno. Wacha tuende nao kesho, nitarudi tena hapa tutakapoanzia tena ziara yetu kuelekea parokia. Ndivyo ilivyo. Lakini na hongera kwa kutekeleza wajibu huu kwa ajili ya uponyaji wa watu na wokovu wao. Sisi mtuombee na sisi uende salama, usiibiwe hapa. Sisi hatuukatai, tunaupenda tu na tunautaka, lakini tu ni mazingira haya. Basi jamani, kusudi tuweze sasa kufanya na mengine, na niwatakie kweli safari njema, maana sikia mnaenda tena mbele, roho zenu hazijatakata baada ya msalaba huu, mnataka mkatakase zaidi huko mbele, huko wapi, mwende tu mkachume matunda ya wokovu katika ziara nyingine mnayosafiri. Mungu awabariki na waongoze. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
nawe umebarikiwa kuliko wanawake wote,
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa yetu.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa ulinzi na baraka unayotujalia. Hapa kuna ishara kubwa ya wokovu wa wanadamu katika dunia hii. Tunatembea na msalaba kuonyesha ulimwengu kwamba ndio ngao yetu, ndio bendera ya ushindi na ndio iliyomshinda shetani. Kama tunavyosema, ile dhambi iliyoingia juu ya mti ilikomeshwa juu ya mti baada ya Yesu kutundikwa pale msalabani. Tunakuomba wokovu uenee katika parokia hii na jimbo letu, watu wake wapate kupona. Shetani asijiinue kwetu, sisi tumshinde, kwa sababu Kristo yu hai, alifufuka, alishinda mauti, alishinda mateso ya msalaba. Na sisi tunakuomba sasa baraka ya ziara, baraka ya maisha. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwasafisha Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.